Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
H Baba, wewe ni msanii mkongwe, upo kwenye game muda mrefu sana na bila shaka umeshuhudia vitu vingi sana. Nataka tustiki hapa. Gari aina ya Rolls Royce, kwako wewe ni gari aina gani? Ukiwa kama msanii mkongwe.
Unajua usije kulinganisha Rolls Royce ya Cristiano Ronaldo aliyoposti juzi ukalinganisha na gari used ya magari ya ajali ambayo sasa sisi tunaletewa hapa. Kuweni makini na hivyo vitu jamani. Muwe makini, muwe makini sana hivyo vitu. Afu labda nikupe mfumo tu ambao wewe haujui. Yaani uzuri hapa unaongea na mtu wa magari. Ushaelewa? Nikupe yani short tu kidogo. Gari aina ya Rolls Royce haukabidhiwi na mtu mweusi.
Unakabidhiwa na mtu gani?
Yani kama mimi hapa Tanzania, sahau hiyo rafiki yangu. Ile gari unakabidhiwa kule kiwandani, wanakukabidhi. Unaponunua kwanza kuna utaratibu wake mzee mwenzangu. Hata kama utapewa na black kama mimi, lakini ujue ni wa kule kule anahusika. Wanakusaini, unasainishwa jina lako kwamba fulani kanunua Rolls Royce ya mwaka fulani, yuko sehemu fulani. Kuna utaratibu wao, hawakurupuki mzee.
Kwa hiyo
Ndio maana huje kuta Rolls Royce ipo showroom hizi hapa, used hapa Bongo, hapana. Lakini Dubai zimejaa, South Africa zimejaa nyingi tu. Kwa sababu watu washatumia huko, washatumia huko basi. Kama vipi siaonyeshe kadi nasoma jina gani? Mbona mnayumba sana? Mbona mwezi kuongea ukweli? Alafu gari kama ni mali yako, basi hata jina isome jina lako. Gari kama ni mali yako, isome jina la kampuni. Kama ni mali yako isisome, kwa sababu kampuni ni kampuni, wewe ni wewe, binafsi ni binafsi. Kampuni inahusika nini? Aliyoko nyuma ya kampuni tunamjua? Je, kama ndo kaamua kushusha magari yake na anashushia ndege hapa, lakini ndiye anakupitishia wewe, kisa tu uumize tu wasanii wa kibongo roho na nini na nini. Haijalishi mzee, kila kitu kiko wazi mzee, kwa sababu kama huna huna tu. Hebu nikuulize, nilisikitika sana. Kwanza tusikitike kwa pamoja, tusikitike tena. Meneja kama meneja unaenda kuongea kwenye media kwamba msanii wangu analeta ndege. Meneja kama meneja, alafu msanii wako amepanga nyumba.
Wewe ni mtu wa magari. Na magari unayajua vizuri. Hii gari ambayo imekuja juzi,
Gari gani?
Rolls Royce.
Sema wimbo aliotoa, achana magari. Gari kitu gani?
Okay, tunataka tumalizie hapa kwa sababu wewe ni mtu wa magari.
Hakuna gari mzee. Hakuna gari pale. Hakuna gari. Hakuna gari. Kama anaamini ni gari, aitafute Mwanza hapa. Nenda rudi. Kama anaamini gari yake ni original, aitafute Mwanza kwenda na kurudi. Hivi gari vidogo hivi vi IST kinaingia, yani ukitoka Dar es Salaam saa 12 alfajiri, saa 3 upo Mwanza. Ukifika kula chakula sehemu yoyote, post kwamba niko hapa na gari imefika, alafu geuza itafute da. Haifiki ile gari.
Nachemsha.
Mimi sijui kitakachotokea, haifiki. Haifiki. Kwa hiyo tusiongelee vitu ambavyo yani havina hata maana. Yani mimi sioni yani kama kuna chochote pale, sioni chochote. Kwa sababu kwa watu wasiojua magari sawa. Kwa sisi majira gani na ni TRA ipi ambapo ilipitia, sababu wetu wewe unaonyesha gari kwenye kushuka. Wakati inanunuliwa hautuonyeshi. Wakati macheni yako feki sawa, unaenda kutuonyesha OG mle ndani, unaonyesha jinsi ya kununua, sijui zinapimwa na kila kitu kwenye mizani unatuonyesha. Ukimaliza unaenda kuvaa magoroka yako sasa ndo unaweka hapa shingoni. Alafu ukishamaliza kwenye gari hautuonyeshi kwenye kulipia, hautuonyeshi gari hivyo ingia bandarini. Kwa hiyo gari ile haijafuata taratibu tuseme za kuingia labda tuseme. Kwa sababu bandarini hujakatazwa. Bandarini kama container ni lako, nani anakuzuia wewe?
Huenda alituma watu washughulikie.
Twende taratibu. Watu shughulikia ni nani? Si ni watu? Mbona kwenye cheni atumi watu kwenda sasa kushughulikia? Kwani cheni mpaka wewe uende? Haya, alikuwa nje. Gari sana sema sasa ametoa Ulaya ni 0 kilomita. Sasa atuonyeshe picha hiyo kampuni aliyoenda ya huyo Rozi, tuone huyo Rozi alitokea wapi, tuone. Kwani kuna shida? Hakuna shida yoyote.
Kwa hiyo sio Rolls Royce, ni Rose.
Sasa huyo Rozi ambaye anamsema yeye ndiye anatakiwa ndio awaambie watu. Kwa sababu malozi wako wengi tu. Atuambie sasa huyo Rozi kamtoa wapi? Kwa sababu container inapoingia bandarini, kama container lako una uhalali wa kwenda kukagua, hata kama kuna kampuni umeiagiza. Hivyo ujiulizi, gari kila ikitaka kushushwa gari ni style ile ile, gari ni lile lile, madereva ni wale wale. Ujistuki? Alafu eti dereva ndiye anaongea. Kuna wafanyakazi wa bandarini wamo mle ndani, kwa nini hawazungumzi? Anazungumza eti dereva analeta container. Eti unajua ile gari ni expensive sana. Unajua ile gari ile ni ya gharama sana. Ile gari sio mchezo mchezo. Wewe unapangwa kuongea, shauri yako utapata aibu. Bandarini kuna watu ndio shughuli zao zile.
Sawa, neno moja, gari feki original.
Gari ipi sasa?
Rose, Rolls Royce.
Lozi. Lozi sio Rolls Royce. Kwa kuwa ni Rozi, aendelee nayo, aitafute Mwanza arudi Dar. Tuone kama hajaishia Morogoro. Aitafute Mwanza arudi Dar. Na sasa hivi tusione anasafiri kwenda kwenye mikoa, anaenda kuazima magari ya watu kule mkoani. Hakikisha anaondoka na magari yake hapa. Tuone kama njiani huko magari mengi sana tu atachemsha. Mimi najua wanachotaka kufanya. Yaani wanachotaka kufanya, wanataka mtengenezee mazingira ni kwamba aonekane msanii mkubwa ana msafara kama sasa wa harusi. Eti pikipiki kama mtu anaenda kuoa sasa. Pikipiki zitangulie, twi twi twi. Eti amekaa msanii. Msanii kabisa. Eti twi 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 twi. Eti umekaa eti unataka kujilinganisha. Yaani unapenda ufahari wa kuishi kama rais. Utajifurahisha na wananchi watakufurahisha. Soon utaona wanataka kama kamsafara fulani kutishia watu. Nani wewe? Watatanguza na ambulance mbele sasa. Sasa kuna haja gani? Unaenda kutisha mashabiki? Hii nchi ni ya amani. Msifanye tukaonekana labda sisi hapa nchi yetu haina amani, labda kuna watu wakorofi, kuna wakabaji, kuna nini. Ukijichanganya kwenye kona za wakabaji watakukaba tu. Lakini hii ni nchi ya amani, sisi tunaishi kwa amani. Tusitishane sana kutishana, sio mapikipiki atangulie mbele, sio gari ya pili ya tatu. Mbona marusa naona kila siku mambo yapo. Usionekane wewe ndio mtu wa kwanza, mambo yapo. Hata mimi nikitaka kuoa sasa hivi tena naweka msafara unaenda tu kama kawaida, na gari ninazotaka zinakaa pale, sio fake. Watu wana gari zao original zipo, sio fake, wanaweka pale. Sasa nini makelele bwana wewe? Makelele ya nini bana, tushachoka bwana sisi. Toa mziki mzuri, sio wimbo mbovu, wimbo haueleweki na wameimba wasanii wengi, yani hata sielewi mle ndani, lakini Harmonize katoa Sanda Kalao yuko peke yake. Hivi uko sawa? Alafu sio tukisema ndo mvifanyie kazi, mwanze kutafuta kiwanja, ndo mwanze kujenga, afu baadaye mseme tu kwamba kahamia kwenye nyumba yake. Tunataka sasa hivi. Yani kama hii interview ikiruka na wapa wiki ahamie kwenye nyumba yake kama kweli hana hela. Sio ipite miezi miwili mitatu au mwezi ndio ahamie kwenye nyumba yake. Na wapa wiki moja tu ahamie kwenye nyumba yake kama hana hela. Kwa sababu tokea mmesema inajengwa, huu ni muda mrefu. Kama si chini ya miaka miwili sijui. Sasa tunaomba kwa niaba ya wale ambao tupendi kona kona wala uongo uongo, kama kweli ana hela, kabla ya hiyo ndege ambayo ni ya mtu anaileta, kabla, tunaomba kitu kimoja, aingie kwake.
Bado hajafanikisha kujenga nyumba ya ndoto yake.
Mjomba, ngoja nikwambie, kila unayemuona wewe ana ndoto ya kujenga nyumba ya ndoto yake. Kila unayemuona wewe, binadamu yoyote, nani ana ndoto hiyo? Sasa wewe ni msanii gani mkubwa unasema wewe ni msanii mkubwa East Africa, halafu unaishi kwa nyumba ya kupanga? Unajua bora tu singezungumza. Kwa mfano Konde Boy hashindani majumba, hashindani magari, kwa sababu kama majumba anayo, magari ya kutembelea anayo, hashindani. Yani ana usafiri wake wa kufanya mambo yake, hashindani. Tunapokuja swala la wewe uliyetamka, unayesema, ndio unatakiwa sasa ndio uaminishe watu. Waaminishe watu tu. Waambie bana, mimi baada ya hii wiki nahamia kwangu. Hivyo nikuulize kitu. Mimi na wewe tufanye interview leo, nimwambie mtu bana kuhusu kwa nini haukai kwako. Alafu huyo mtu aanze kujenga sasa hivi mpaka aje afanikiwe ujenzi wake, aingie kwake. Ni sawa? Kama ana pesa kwa nini asilimalize sasa hivi?
Wewe si una hela? Zimalize sasa hivi, ingia kwako. Hivyo nikuulize kitu. Mwenye pesa anajenga nyumba miaka miwili?
Mwezi mmoja.
Aha, kumbe jibu nalo. Sasa naombeni muwe makini sana na kauli zangu na muwe makini sana. Mimi nasema hivi, mwenye pesa nyumba ya